Kwa majina ni Ezekiel Samba, mimi mkazi wa Kajiado County, nakaa Ngong, hiyo ni Kajiado County, lakini maandamano lazima.
Mbunge wako kwa jina na gavana wako?
Gavana wangu ni Joseph Ole Lenku, mbunge wangu ni Onesmus Gogoyo.
Hadi kufikia sasa utawapatia asilimia ngapi ya utendakazi wao?
Utendakazi wao siwezi wapatia kitu yoyote, ni sufuri. Juu hakuna kitu wamefanya. Kila ambacho inaendelea hapo, wanaendelea na ile project ile ilikuwa imefanyika na wale wa kitambo. Kwa sababu mbunge wa sasa hivi hakuna project yote ameendeza hapo. Ya project ya ule mbunge wa kitambo ndio inaendelezwa tu, bado inaendelea.
Unasema sufuri binunge.
Sufuri kabisa.
Maandamano ya kesho, kesho ni siku ya Jumatano, kuna Alhamisi, kuna Ijumaa, siku tatu zikifuatana kwa mpigo wenyewe wanasema hivyo. Utaingia katika maandamano?
Siwezi kosa kuingia, juu hata si siku tatu, nafaa ikuwe siku 7. Kwa sababu inafaa tuanze Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday na Friday. Siku ya kufanya kazi ikuwe siku 2, Saturday na
Sasa utakula lini? Mkate wa siku wa kila siku utatoa wapi? Sabuni utatoa wapi? Sukari utatoa wapi?
Haina shida hiyo kutoa wapi. Nikienda maandamano sitakosa maziwa.
Kutoka wapi sasa? Maziwa yatatoka wapi?
Maziwa inapatikana hapo kwa maandamano. Juu mimi ndakutembea hapo nione mtu anatembea na yake, pia mimi niko na yangu hapo. Maziwa iko hapo.
Serikali ya William Ruto, serikali ya Kenya Kwanza, serikali ya Rigathi Gachagua wamesema kwamba hawatakubaliana na maandamano, na ndio maana wamesema kesho polisi watawekwa kila kona kuhakikisha kwamba hampenyezi kuingia katikati na hata maandamano hayatafanyika. Kwa ufupi,
Mimi nina tu rais moja na ni Raila, hao wengine sijui. Hata unasema ati
Raila si rais, huyo ni kinara wa Azimio. Huyo ni ako upande wa muungano wa Azimio ambao muungano wa upinzani, yeye si rais.
Huyo ndiye rais wangu, Jenda ametupea holiday. Hakuna mwingine anaweza kupea holiday kama si rais, na ni Raila peke yake. Hata wachukue security yake, lakini si ndio tuko. Ndakaa kando yake kama security wake bado.
Umezungumzia swala nzuri la kinara wa Azimio Raila Odinga kuondolewa walinzi na vile vile Kalonzo Musyoka na viongozi wengine katika muungano wa Azimio. Utamwambiaje Rais William Ruto ikizingatia kwamba sasa hivi hawana walinzi?
Hata kama wana walinzi, kitu mbaya ikiwafanyikia, Sugoi ni karibu na Nairobi. Tutafika huko, hata venye tutafika itajulikana. Kitu mbaya isifanyikie Raila mwenye ni rais wa tano wa Kenya hii. Kitu mbaya isijaribu kumfanyikia. Hata naibu wake Martha Karua, kitu mbaya isijaribu.
Na maana kesho ikuwe ya amani. Iwe ya amani.
Yawe ya amani yasiwe ya amani, serikali ya Kenya Kwanza imesema hakuna maandamano. Yaani kwa ufupi watu waingie kazi kama kawaida kama vile mmeingia Jumanne ya leo.
Mimi nimesema hivi, kweli maandamano iko kwa katiba. Lazima uko na uhuru juu sisi ni Wakenya, uko na uhuru wa kufanya kuandamana na katiba. Kwa hivyo chenaweza shi president wetu William Ruto awachane na mambo ya watu wa maandamano, wafanye maandamano kwa amani. Na yeye ni president. Yes, ni president. Na hawa wengine akina Raila wako upande opposition. Na Ruto ni president wa Kenya, Republic of Kenya. Na lakini maandamano iko kwa katiba. Maandamano ya kesho iwe ya amani. Hiyo tu naweza washi. Na chini Ruto hata kama uchumi ni mbaya, angalie wananchi, unga na sukari iko juu sana na mambo zingine.
Mtu anasema kwamba maandamano haya ambayo mnasema yawe ya amani, unapata wanasema kwamba nyinyi raia wenyewe ndio mnaanzisha vurugu na wala si polisi ambao wanawachokoza. Utasema vipi?
Polisi wasitumie mambo ya kutumia nguvu, watumie katiba ya sheria ya kulinda mwananchi, wasiwe kudhulumu mwananchi, wasitumie bunduki. Wakitumia tear gas ni sawa, kutumia tear gas kuliko kutumia bunduki. Bunduki unanyanyasa mwananchi.
Wewe unasema tear gas haina shida.
Tear gas haina shida, lakini bunduki kutumia kwa mwananchi sio vizuri, huyo sio mwizi.
Lakini mbona tear gas kama maandamano ni ya amani?
Tear gas haina ubaya, lakini kutumia bunduki ni mbaya kwa mwananchi wa kawaida. William Ruto ni president kweli Republic of Kenya. Ni president wa kila mtu Kenya. Ila lakini aangalie mambo ya uchumi ya Kenya, aangalie mwananchi, aangalie unga iko bei kali, aangalie mama mboga vile alishia akaambia wa Kenya akiingia ataangalia mama mboga, ataangalia mwananchi wa chini, ule mlala hoi hoi, na chini mimi sijaona hajatimiza. Chini si President William Ruto, angalia wananchi bwana, wako na shida wanalia. Ruto angalie wananchi wako na shida, sijiangalia peke yake, angalie upande wote. Kila mtu ako na njaa. Chenye kinafanya mtu akitoka kwa maandamano ni tumbo, njaa.
Njaa ndio inafanya watu wanaandamana Kenya, katika taifa ya Kenya. Sio wanaandamana kwa uzuri, ni njaa ndio inafanya Kenya watu wanajitokeza wanaandamana. Kenya kinafanya wanaandamana Kenya ni njaa, tumbo. Sio kuandamana kwa shida fulani, ni tumbo ndio inawatoa. Kwa hivyo na si Ruto aangalie upande wa wananchi wako na njaa.
Okay, majina yangu naitwa John na mimi ni mfanyi biashara hapa Nairobi.
John, mkazi wapi?
Mimi nakaanga huko saidi za Kasarani.
Mbunge wako?
Mbunge wangu anaitwa, alikuwa independent, akawa anaitwa Mr. Karauri. Lakini after kumchagua akiwa independent aligeuka kuwa mtu wa serikali. Na si vibaya, ni vizuri akifanya kazi na serikali. Isipokuwa matetezi yetu hawapelekangi, wanapelekanga tumbo zao mbele kwanza, kwa sababu hatujaona akitetea wananchi wenye walimchagua, kazi yake wanatetea wenye serikali itafanya kazi yao. Na hii serikali tukijenga mara ya kwanza tuliambiwa ni serikali ya mama mboga na serikali ya watu wa bodaboda. Swali ni moja, kuna mwana bodaboda hata mmoja uliona kwa ya kwenda, uliona akichaguliwa? Ama mama mboga alikuwa Mudavadi? Na
Lakini mama mboga si alikuwa State House? Haukumuona? Kuna mama mboga alikuwa kule State House, alienda kuwawakilisha na watu wa bodaboda.
Mama mboga hakuna mwenye amepatiwa kazi. Wewe nikuulize, serikali ilikuwa ya Hasra. Wewe ulikuwa wakati appointment zikifanywa. Ulisikia kuna mwana minister mmoja alikuwa anasema utajiri yake ni ya shilingi 500? Wote ilikuwa ni mama mbi. Mimi ati I've not have much money to kusema niko na utajiri wa milioni 450. Mwingine anasema ako na bilioni 4. Huyo ni mwani hasra. Huyo ni hasra kweli? Lakini sawa tu, juu ilipika miaka ni 3 mbaki.
Miaka ni 3 imebaki. Kesho ni siku ya Jumatano, wanasema siku ya kiama, siku ya kiziba mkonga, watu wanaingia barabarani maandamano. Utakuwa unaingia kwenye maandamano ama utaendelea na shughuli zako kama kawaida?
Mimi sitaenda kwa maandamano, lakini naweza husika kuingia kwa maandamano nikiona imesindi unga. Kuniambia kuna maandamano na nikuniambia hakutakuwa na maandamano, hiyo ni vitu mbili tofauti. Mwenye kuitisha maandamano aendeangi watu kwa nyumba. Anasemanga kuna maandamano na ananyamaza. Mwenye kusema hakuna maandamano anasemanga hakuna maandamano na aendi kufungia watu kwa nyumba. So automatically maandamano itakuwa. Maandamano itakuwa. Na si kidogo, ni siku 3. Siku 3 mfululizo ya maandamano. Mwenye anasema hakuna maandamano, swali ni moja. Anasema hakuna maandamano, watu watafungia kwa nyumba ama ni mawe ataokota kwa barabara yote afungie ama atafanya aje?
Ndio maana tuko na maafisa wa polisi na wamesema watamwagwa kila kona, watakuwa kila mtaa.
Mimi ningependa kukuuliza, kwani polisi afinyiliwi? Asikii uchungu wa hii economy? Huyu polisi alidanganywa ameongezewa mshahara, enda kwa wao, hawajaongezewa, ni kuongezewa kwa mdomo, hawajaongezewa kwa slip zao, pay slip zao. Atako wanadanganyanga hawa maskesi tuko nao huku chini. Wanadanganyanga, wanakuambia watakuja kuzuia watu wa maandamano. Alafu tena wanawaambia endeni pande ile. Wao wanatoka pande nyingine. Kwa hivyo maandamano itakuwa. Na serikali ielewe kabisa maandamano itakuwa na si kidogo, ni kubwa. Juu raia wameumia. Wewe nikuulize, unga ni 200 na serikali inasema kuna unga 150. Wewe nikupee 150 uingie kwa supermarket uniletee hiyo unga ya 150. Hakuna. Serikali inatuambia watatupea kazi ya mjengo. Kazi ya mjengo unalipa kwa shilingi 500 mfanyikazi wa mtu wa mkono, si ndio? 500 toa fare. Utoe pesa ya fare ya kufika kwa huyo mjengo. Toa fare ya kurudi kwa nyumba. Kula lunch kwa hii 500. Wewe, si ndio? Si lazima ukule kama kwanza wewe ni machine. Si lazima ukule.
Hata mashine inatumia
Hata basi, okay, thank you very much. Kunywa, kula lunch. Umebakisha pesa ngapi za kununua unga? Watoto ni watatu kwa nyumba. Watakula nini? Hakuna. Unatuambia ni kazi ya. Umeona our deputy president siku amekuwa kule nje kwa si wakifanya, walikuwa wanafanya, wanaweka nini, walikuwa wanafanya celebration huko Na wanafunzi.
na wanafunzi.
Akawaambia ile kazi iko ni ya mjengo. Umesomesha mtoto from nursery to university, umwambie kazi yake ni ya mjengo.
Nafikiri naibu rais alikuwa anamaanisha tu kwa ufupi kwamba hakuna kazi, yani mnapotoka muje muwe creative, mfungue biashara yenu, mfungue kazi zenu.
Kazi ya naibu rais atuambie vizuri sana, kazi yenye iko saa hii ni ya kutengeneza ile manyumba. Senye tunajenga za affordable houses.
Affordable houses, ninataka kukuambia leo. Si tunaongeanga ukweli? Sisi we are truthful men. Ile Uhuru nyumba alijenga siko huku kwa Ngara na mboma yetu yote. Nataka uniende uniambie hustler mgani anakaa kwa hizo nyumba. Zote zimechukua na waria wote. Si ni pesa walikuwa wanalipa. Hii President Ruto anataka kujenga. Nataka uniambie ni channel gani atatumia inifikie mimi. Sawa, atajenga, itanifikiaje? Ama bado itajengwa, wenye wako na pesa wachukue. So kutuambia hii serikali inatupeleka njia mzuri, hatupeleki njia mzuri.
Haya, nataka uangalie kamera hii, utumie sekunde 15 upitishe ujumbe wako kwa rais. Afanye nini? Angalia kamera hii tu.
Kitu ya kwanza ningeambia rais, tulimchagua kwa kupenda kwetu na tulimchagua kwa ile maono alikuwa ametuonyesha. Ningemuomba tu na nimuombe kwa unyenyekevu yangu, na sina nguvu ya kumuelezea venye anafanya, lakini na sina ushauri ya kumpea, lakini ningemuomba achunge Wakenya, aache kufikiria venye Kenya itaenda mbele kama hakuna Wakenya. Wakikufa wote atakuwa anaongoza akina nani juu ya maandamano?
Sisi tuna support maandamano sababu gharama ya maisha, vile kila mtu anasema gharama ya maisha iko juu. Kusema ukweli, gharama ya maisha iko juu, na vile mwenzangu amesema mwanzo, vile ilisemekana na rais, akiweka Biblia chini tutaona tofauti. Lakini mi nashangaa wakati tulikuwa tuna campaign alisema gharama ya maisha iko juu kwa sababu ya ilikuwa juu kwa sababu ya handshake. So hii yake ni handshake gani amefanya na mtu? Ndio maana gharama ya maisha imepanda hivyo juu. Hiyo ndio swali naweza muuliza, lakini kwa saa hii atupatie tu nafasi tumandamane. Ni nafasi anipatie tu maandamane kutoka asubuhi mpaka jioni, but naweza omba mapolisi pia watu join tu kwa maandamano, peaceful demonstration. Hatutaki hiyo story tunapigwa tear gas juu. Maybe mi nimetoka kumandamana na kuna makosa nimefanya, sijaenda ku looting ndio hatuwezi fanya, unaona. Kwa hivyo mi naomba tu rais atupatie nafasi maandamano, tutatoka na tuko na hiyo nguvu ya kufanya hata kama ni wiki moja. I'm ready for that.
You are ready for that? Kwa hivyo utamwambiaje huyu mbunge wako ambaye leo hii anakusikiza, ambaye labda chini wabunge waliitwa na rais akawaambia kwamba umsaidie kubanabana hii mianya ya maandamano isikuwepo?
Yes.
Labda utaanza na jina la mbunge wako na labda makazi na eneo unalotokea wewe.
Mimi mbunge wangu ni George Aladwa. Ako sawa, penye yako mimi naweza mwambia vile yeye ndio chairman wa ODM Nairobi. Tunamsupport, tuko na yeye. Ile kitu anatuambia story ya maandamano iko sawa, tunamsupport, tuko nyuma yake. Yes. Na kupitisha hiyo finance bill hakupitisha.
Hivyo nasema kesho asubuhi akitoka tu hivi, wewe pia unatoka.
Tuko na yeye. Tuko tu nyuma yake. Tukiingia CBD. Yeah.
Lakini CBD wao mnakuja kufanya nini? Ama maandamano yanaweza fanyika kwingine ama CBD kuna nini hapa katikati?
Hapa sasa ndio rais anapatikana huku. Hata tungepata na nafasi tungeenda tu State House atusikize. Atusikize tu, atupatie tu nafasi tuende State House tumwambie tunataka hivi na hivi kama anaweza tusikiza. Yeah.
Okay.
Yeah.
Haya, huyu amesema kwamba wangepatiwa muda moja kwa moja wangeingia hadi Ikulu ili wawasilishe mapendekezo, malilio yao kwa Rais William Ruto, angalau wasikize kufuatia gharama ya juu ya maisha ambayo inashuhudiwa sasa hivi. Wakenya wenyewe wanasema chuma kimebana, mbele hakuendeki, nyuma hakurudiki. Jameni, tutakuwa nasubiria kuona mustakabali wa taifa mwisho wa siku utakuwa ni upi. Kutoka katikati mwa jiji kuu la Nairobi hili, ikiwa ni barabara ya Tom Mboya karibu na mkabala, ukipenda barabara ya Kenneth Matiba, na rudisha usukani kwenyu katika studio zetu za Mo Radio jijini Mombasa.